Daruwesh. Wewe mwenzangu unaitwa nani? Mkojani.
Kulingana na charts zilizotoka hivi karibuni zimeorodhesha wachekeshaji bora kabisa kutokea Afrika Mashariki, na katika video hii tutazungumzia wale watano bora kabisa. Bila kupoteza wakati, tuingie moja kwa moja ili kuwafahamu makomedian hawa ni akina nani. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Nambari ya 5 ni Patrick Salvado. Salvado ni mchekeshaji kutokea nchini Uganda.
Have you ever seen a person, they put on a weave so bad that when they call her and she turns, the weave remains in the same direction?
Pia ni MC wa mashughuli mbalimbali, ni mtangazaji wa redio, lakini pia ni injinia wa mawasiliano kutokea chuo kikuu cha Makerere. Bwana Salvado alijulikana sana alipopiga show yake mjini Nairobi kupitia jukwaa la Churchill Show mwaka 2012 na 2013. Salvado ametembelea Afrika Mashariki kote kuchekesha na kufurahisha watu kupitia stand up comedy. Nambari ya 4 anachukua kijana kutokea nchini Kenya anayejulikana kama Kennedy Odhiambo almaarufu kama Crazy Kennar. Kennar kupitia kundi lake la Tales of the Crazy Kennar alianza safari yake ya kuchekesha akiwa chuoni. Kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kilichopo mjini Nairobi, walijizolea umaarufu mkubwa kipindi cha corona, yani inamaanisha baina ya mwaka wa 2020 na 2021. Kijana huyu amepata ufanisi mkubwa katika kazi zake na amepokea tuzo mbalimbali kama vile Comedy Influencer of the Year za kitaifa na pia za kimataifa, na katika umri wake mdogo ameweza kuwa balozi wa makampuni tofauti nchini Kenya. Nambari ya 3 anachukua Mkojani kutokea nchini Tanzania. Mkojani ndiye kiongozi wa kundi la sanaa la Mkojani Gang lenye wasanii zaidi ya 20. Mchekeshaji huyu alijizolea umaarufu mwaka 2020 na mpaka sasa amebobea sana kwenye series zenye kuendelea, tofauti na wachekeshaji wengine ambao wanatoa clip fupi fupi. Mkojani pia ameshinda tuzo ya series bora kabisa kupitia series yake ya Ugaigai iliyofanya vizuri mwaka jana.
Unakutana na watoto wa mitaani, unamnunua kwa milioni 5, milioni 10, unasenyeshwa, unapewa mtoto wako, unampeleka Marekani.
Anachukua Daniel Ndambuki almaarufu kama Churchill. Churchill ndiye mwanzilishi wa stand up comedy show inayojulikana kama Churchill Show, na kupitia show hii ndio tumewafahamu akina Eric Omondi, MCA Tricky, Mamito na Eddie Butita. Churchill ni mmoja kati ya malegend wa comedy, tukizingatia kwamba amekuwa kwenye industry hii kutokea mwaka wa 1996.
Nickname, lakini jina lake halisi shetani ndio ni Frenki.
Nambari ya kwanza ni Lucas Muvile almaarufu kama Joti kutokea nchini Tanzania. Joti ni mchekeshaji wa kipekee kabisa kwa sababu anaweza kuigiza uhusika mbalimbali kama vile Babu, Kiboga, Andunje, Nishai na Hamijei. Joti pia ameshinda tuzo mbalimbali nchini Tanzania na pia ni moja kati ya malegend wa comedy Afrika Mashariki. Basi ni hayo tu kwa sasa, kumbuka kusubscribe, like na kucomment.